Kwa kaka yangu Albert Chalamila. Na baada ya hapo wote tupige makofi, wote tupige makofi kwa maisha mapya ya Grace, wote tupige makofi. Na baada ya hapo, kwa ruhusa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba sasa tuketi ili tuweze kuendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Mabibi na mabwana, ndugu zangu waombolezaji wote mliohudhuria, hayo ndio ilikuwa maisha halisi ya mama yetu Grace, na umati huu unaonyesha kabisa kwamba mama alikuwa na mahusiano mazuri, na ndio maana tuko hapa, sio Tanzania tu peke yetu, lakini mbali pia na nchi nyingine ambazo zinakuja kusupport. Kwa nafasi hii, naomba sasa nimwite kaka yangu kutoka Shirikisho la Filamu Tanzania, kaka yangu Rajabu Amiri atakuja hapa kwa niaba ya mashirikisho yote na aje aseme neno kulingana na salamu za rambirambi. Then baada ya hapo, mamangu Hidaya Njaidi, naomba utajiandaa kwa UWAWATA, alafu tutakuwa tunaendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Kwa niaba ya wakina mama, Hidaya Njaidi tutakuja hapa dakika mbili mbili, nadhani zitakuwa zinatosha kulingana na muda huu. Karibu sana.
Asalamu. Unapopewa nafasi siku kama hii ya leo, huzuni unakuwa ni mwingi zaidi kuliko chochote, ila kwa sababu tumehitajika kusema kitu, lazima tuseme. Niwape pole sana familia yao kwa sasa, isipokuwa ni kuendelea kuombea kwa Mungu. Lakini pili, tasnia ya filamu, wadau wote wa filamu na sanaa, niwape pole sana, maana Grace tumeishi naye kwa miaka mingi, tumemzoea, lakini pia ametukaa miongoni mwetu. DSTV sehemu ya familia yenu, lakini kaka yetu Azizi Mohamed na kampuni ya Big One, kazi uliyofanya ni kubwa sana. Kuifanya hii kazi si jambo dogo. Umeishi na watu wetu kwa muda mrefu na kwa uvumilivu mkubwa sana. Salamu kaka yetu Chalamila, umetusaidia, umetubeba, umekuwa nasi moja kwa moja, mara kwa mara, lakini leo pia umetoa tamko zuri kwetu. Tukushukuru sana kwako na pia kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya kuwa sehemu ya mkoa wetu wewe